Ni kawaida kujikuta unafanya maamuzi ya kununua kitu kwa sababu kimewekwa sokoni au kimetangazwa, umekutana nacho. Lakini ni muhimu sana kujua kwamba moja ya sehemu ambayo watu wengi wanapoteza pesa nyingi sana ni katika kufanya manunuzi ambayo baadaye wanakuja wanajutia. Kuna mtu mmoja alishakusema kwamba watu wengi sana wananunua vitu ambavyo hawana uwezo navyo, hawavihitaji, ili kuwapendezesha watu ambao hao watu hawajali wala hawafuatilii kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kabla hujanunua, kujiuliza maswali fulani ya msingi ambayo yatakusaidia kujua kabisa kwamba hichi kitu ninakihitaji au sikihitaji pengine kukinunua. Kumbuka, kununua ni hisia ambazo zinaambatanishwa na wauzaji. Kwa hiyo wewe unaweza ukavutiwa kununua kitu wakati haukihitaji kabisa na baadaye ukajilaumu. Mwisho kununua kitu afu unasema hivi sijui kwa nini nilikinunua. Kuna maswali matano ambayo unatakiwa ujiulize kabla hujafanya maamuzi ya kununua kitu chochote. Swali la kwanza ni je, ninakihitaji? Do I really need this? Ni kweli nakihitaji hichi kitu? Jaribu kujiuliza. Na sio tu unakihitaji, jaribu kujiuliza ninakihitaji sasa hivi? Kwa sababu imeonekana kwamba watu wengi sana wananunua vitu, wanaviweka makabatini, wanavipeleka nyumbani, lakini wanagundua sio kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo ni vizuri kujiuliza, hivi ninakihitaji? Na njia nzuri ya kujua kama kweli hasa unakihitaji kwa wakati huo, unaweza ukafanya zoezi linaitwa 72 hours test, ambapo unajiacha kwa masaa 72 mengine kabla hujafanya uamuzi wako. Unakaa, ni kweli umekiona unataka kununua, unasema lakini ngoja nijipe masaa 72. Wengine wanajipa masaa 48, wengine masaa 24, lakini ukijipa masaa 72 unakuwa umejipa masaa ambayo kweli yamekutosha. Unajipa yale masaa na unasema ngoja nione, maana yake ni siku tatu hizo, ngoja nione kama kweli baada ya muda huo nitakihitaji. Ukiona bado unakihitaji, tafsiri yake pengine ni kitu cha muhimu. Lakini wengi waliofanya zoezi hili waligundua baada ya huo muda hawahitaji kabisa hicho kitu, wakaachana nacho. Lakini swala pili ambalo unajiuliza ni kwamba am I buying because it's on sale? Nanunua kwa sababu kimetangazwa, kinauzwa katika discount. Unajua kuna watu wengi wananunua vitu kwa sababu ni discount, wanaita zile sale, kwamba vimewekwa katika discount. Kwa sababu nguo zimewekwa kwenye discount, anaenda anakusanya manguo mengi. Unakuta mwingine viatu viko kwenye discount, anaenda anakusanya mavitu. Ananunua kwa sababu iko kwenye discount. Time Magazine walio kufanya utafiti wao wakagundua kwamba watu wengi wananunua vitu kwa gharama kwa maana ya vitu vingi sana wasivyovihitaji kwa pesa nyingi, yani wanatumia pesa nyingi sana, na statement yao ilisema they spend a lot unnecessarily because of discount, kwamba wanatumia sana bila umuhimu wote kwa sababu tu wameona discount. Kwa sababu discount ni kama vile inamuonyesha mtu kwamba hichi kitu unakihitaji na utakipata kwa bei rahisi, lakini kumbuka sio kila ambacho kipo kwenye discount utakuwa unakihitaji kwa wakati. Kwa hiyo ni muhimu kujiuliza kwamba je, nanunua tu kwa sababu nakihitaji au nanunua tu kwa sababu kimetangazwa punguzo la bei? Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo usinunue tu kwa sababu imetangazwa punguzo la bei, hapana, nunua kwa sababu kweli unakihitaji. Lakini swala tatu ni kwamba nitakitumia kwa muda gani? Hapa tunaangalia issue ya durability, kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza ukakiona na kinauzwa na kwa bei nzuri na inaonekana kama ni bei rahisi, lakini ukikitumia tu kidogo, kesho unakuta unahitaji kitu kingine. Unajua kuna mtu anakimbia kununua kitu fulani ambacho kina bei kubwa, anaenda kununua cha bei rahisi, lakini kile cha bei rahisi inabidi akinunue mara kwa mara. Kwa hiyo tunasema lazima ujiulize, nitakitumia kwa muda gani? Nia ya kujiuliza hili swali ni ili kujua value. Price na value lazima viendane. Kwa hiyo utakuwa una price then una value. Manake thamani ya unachokinunua inatakiwa iendane na bei ambayo umeuziwa. Kwa hiyo ni muhimu kujiuliza kwamba hivi kitu nitakitumia kwa muda gani, nitadumu nacho kwa muda gani? Kwa hiyo ni swali la msingi sana kabla hujafanya maamuzi ya kununua hicho kitu. Swali la nne ni kwamba have I done enough research? Nimeshafanya utafiti wa kujitosheleza. Ukisoma kitabu changu cha mbinu za kuongeza kipato chako, moja ya tabia ya watu ambao wanafanikiwa sana kifedha ni kuangalia na kucompare prices, kujaribu kulinganisha bei kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni muhimu sana. Watu wengi wakiwa na pesa huwa walinganishi. Akianza kuishiwa pesa au akiwa nazo kidogo ndio analinganisha. Lakini moja ya tabia muhimu sana kwenye mafanikio ya kifedha ni kulinganisha bei. Unaweza ukanunua kitu hapo ukashangaa duka linalofuata wanauza bei rahisi zaidi kuliko ulivyokuwa unafikiria. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiuliza, nimefanya utafiti wa kujitosheleza? Ukiona haujafanya utafiti wa kujitosheleza, maanake pengine hauko tayari kufanya maamuzi. Ukiona umefanya utafiti wa kujitosheleza, maana yake uko tayari sasa kufanya maamuzi ya kununua. Na tunasema at least una compare watu wawili au watatu. Ndio maana unakuta hata kwenye tenda huwa wanaita zaidi ya supplier mmoja kwa ajili ya kulinganisha zile bei. Ya mwisho kabisa, swala la tano ambalo nataka kujiuliza ni kwamba what is the real cost? Gharama halisi ya hichi kitu ni nini? Sasa watu wengi wanachanganya, kuna kitu kinaitwa price ambayo ni bei na kuna kitu kinaitwa cost. Price ni ile bei kwamba kitu kinauzwa milioni 2, kitu kinauzwa milioni 1. Hiyo ndio price.
Cost ni gharama ambayo utaingia kwa kuwa na hichi kitu ambacho umekinunua. Tunaita ni lifetime expenses, kwamba hicho kitu kidumu nacho kitagharimia, utahitaji kutumia pesa kiasi gani ili kuendelea kukitunza. Nitakupa mfano mrahisi sana. Kwa mfano, unaweza ukanunua gari, ukawa na magari mawili, moja linauzwa milioni 10, lingine linauzwa milioni 5. Ukasema ile la milioni 5, kwa sababu wewe uko price sensitive, ukasema mimi nitanunua ile la milioni 5. Lakini kwenye cost, yani muda ambao utakaa nalo gari, sema haya mawili yote, tuseme utakaa nayo miaka mitano, miaka mitano. Lakini ndani ya miaka mitano gharama utakazotumia kulitunza gari la milioni 10 labda let's say itakuwa ni milioni 2. Lakini gharama utakazotumia kutunza gari la milioni 5 katika hiyo miaka mitano utakayokuwa nalo itakuwa milioni 10. Tafsiri yake ni nini? Hili ambalo ulikuwa unaliona lina bei kubwa zaidi, ukijumlisha na gharama ya kulitunza ni milioni 12 tu. Lakini hili ambalo lilikuwa na bei ndogo, ukijumlisha na gharama yake ya kuitunza milioni 15. Tafsiri yake, ingawa hili lilikuwa lina bei rahisi, lakini cost yake iliendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo unaponunua kitu usiangalie tu price, angalia cost ambayo ni lifetime expense ya kile kitu, gharama ambazo utazitumia kuendelea kukitunza unapokihitaji kuwa nacho. Kwa wakati mwingine unaweza kuona kitu umekipata kwa bei rahisi, lakini kukitunza ni gharama kubwa zaidi. Sijajua ni swali lipi ambalo unafikiri kwako wewe ni muhimu sana kuanza kujiuliza kuanzia leo kabla hujanunua kitu chochote. Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitaendelea kukushauri zaidi. See you at the top.